Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tumebakisha siku chache sana kuingia katika yale masiku 10 ya Dhulhijja, masiku ambayo tunataraji kufanya dua adhim, dua ambayo bila shaka itakwenda sambamba na vichinjo vya aina mbalimbali kwa lengo la kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala tuondolee mashakili ya aina mbalimbali kuanzia mwezi mosi ya Dhulhijja mpaka mwezi 10 wa Dhulhijja. Masiku yote haya 10 sisi kwetu ni dua kwa ajili yangu na kwa ajili yako ndugu yangu, na tunaamini kwa matukio mazuri yanayokwenda sambamba ndani ya siku hizi na kadhalika kwa dua bora ambayo inakwenda kufanyika ya aya mbili bora zilizo ndani ya Qur'an, Allah atatufanyia sahali kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ewe ndugu yangu, ikiwa kama bado haujajisajili nasi, fanya haraka, wasiliana nasi kwa namba hizo ambazo unazoziona, tukupe utaratibu, tekeleza hizi sharti ambazo tutakazokueleza biidhnillah, ili nawe uungane na ndugu zako walio wengi ambao bila shaka hawataki kupoteza ubora wa masiku 10 haya ya Dhulhijja, ambayo biidhnillah tukinyanyua mikono kumwambia Allah kuanzia mwezi mosi wa Dhulhijja, tunaamini mpaka inafika mwezi 10 wa Dhulhijja yetu yamekaa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, ipo hadithi ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad, nataka niipitie kidogo, alafu nikupe maalumati kidogo, tuone ni namna gani jina lako tunaweza kuliweka katika mizani ya Ayatul Kursi pamoja na mizani ya Ayatun Nur, ili ndani ya mizani hiyo lau tutapita katika njia zilizokuwa bora katika ubora wa masiku 10 haya, Allah atatujalia majambo yetu yatakuwa katika hali ambayo tunayoitaraji na kuitamani. Alhamdulillah, wapo baadhi ya watu ambao wao wamejisajili wao pamoja na wake zao, lakini wapo baadhi yao wao wamejisajili wao pamoja na waume zao, na wengine wamesajili wao na familia zao zote kabisa, kwa sababu siku zote kheri ilokuwa nzuri na jambo lilokuwa zuri, basi ni bora zaidi wewe washirikishe vipenzi vyako, ndugu zako, watoto wako, jamaa zako, basi inshallah ili nao wavune yaliyo mazuri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo unasubiri nini? Muda ndiyo sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. An Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qal, kutoka kwa Ibnu Abbas, sahaba mtukufu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zimfikie yeye pamoja na baba yake, amesema ya kwamba qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, amesema kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amesema nini? Sikiliza kwa umakini, kisha sajili nasi twende sambamba. Huenda masiku 10 haya Kwako yakawa ni masiku bora, mambo yako yakawa mazuri, maradhi yakakuondoka, neema ikatawala, kheri ikawa kubwa. Allah bila shaka ni msikivu, hasa katika masiku yaliyo bora, kwa hurma na utukufu wake Allah. Sikiliza maneno ya Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min ayami al-amali salih fiha habbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ayyamu al-ashri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min ayyam, hakuna siku yoyote miongoni mwa masiku, al-amali salih fiha habbu ila Allah, matendo mazuri ambayo bila shaka yana natija katika umma na jamii, yanayopendeza sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min hadhihi al-ayyam, hakuna masiku yaliyo mazuri ambayo wewe ukifanya tukio zuri na tendo jema, Allah subhanahu wa ta'ala analipenda sana tendo hilo kuliko masiku haya 10 ya Dhulhijja. Sali tukinyanyua mikono tukamwambia Allah subhanahu wa ta'ala akupe afya wewe mwenye maradhi, ni katika amali salihi, matendo bora anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Allah anasema ud'uni astajib lakum, niombeni kwa kuwa mimi Allah subhanahu wa ta'ala ni mpenzi wa yoyote anayeomba. Allah anasema astajib lakum, nitakujibieni na kukupeni mnachotamani na kutaraji kwa hurma na utukufu wake. Kwa hiyo wewe ambaye umeshiriki nasi au unaweka nia ya kushiriki nasi, maradhi yako yanakwenda kupona, kwa sababu tunamwambia Allah kile anachokipenda ndani ya masiku yaliyo bora. Amali njema ndani ya masiku hayo zinapendeza sana. Kama hilo halitoshi, ndani ya masiku hayo tunatoa sadaka ya kuchinja wanyama ndani ya masiku 10. Subhanallah, ni katika jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analipenda sana. Hivyo mambo yetu yanakwenda kuwa kwa wepesi sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume anasema hakuna masiku yaliyokuwa bora ambayo ukifanya matendo mazuri yanapendeza sana matendo haya kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko masiku haya 10 ya Dhulhijja. Qalu, sahaba wakasema kumwambia Bwana Mtume Muhammad, wakasema ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, amali zinazofanywa katika masiku haya 10 ni bora zaidi, zinapendeza sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko amali zinazofanywa nje ya masiku 10. Kisha wakawaambia walal jihadu fi sabilillah, hata jihadi ambayo watu wanakwenda kupigana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, baina ya jihadi ambao watu wanakwenda kupigana kwa ajili ya Allah na baina ya mtu anayefanya matendo mema ndani ya masiku haya 10, ni yupi anakuwa katika mizani ya mambo mazuri zaidi? Qal, ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema walal jihad fi sabilillah, hata jihadi anayopigana mtu kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, maadamu mtu atafanya matendo bora na yaliyo mazuri ndani ya masiku 10, yule aliyepigana jihadi bila shaka huyu ameshindwa ujira na yule ambaye atakayefanya matendo yaliyo mema ndani ya masiku haya 10 ya Dhulhijja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya istithna, akavua, akasema illa rajul kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji' min dhalika bishai'in, isipokuwa mtu ambaye atakayetoka kwa nafsi yake mwenyewe na mali yake akaitoa huyo mtu, kisha akarejea hali ya kuwa hana chochote katika mikono yake, bali alichokitoa yakini yake Bali alichokitoa imani yake inataraji kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ndiyo huenda akaenda sambamba na yule ambaye anayefanya matendo yaliyokuwa bora katika masiku 10 ya Dhulhijja, kwa kuona fursa hii yenye uzani ulio mkubwa mno. Ndio maana nasi hatupendi kupoteza fursa, tunaitumia fursa ya masiku 10, na wewe itumie fursa hii, ungana nasi. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala, wewe mwenye riziki chache, huenda Allah akaifanya riziki yako kuwa nyingi. Wewe mwenye riziki ndogo, huenda Allah akaifanya ikawa kubwa. Wewe ambaye bila shaka riziki yako ya tabu sana, huenda Allah akakufanyia ikawa nyepesi. Wewe ambao biashara zinafeli, huenda ndio mwanzo wa kufanikiwa. Wewe ambaye unatafuta kazi, huenda ikawa ndio sababu ya kupata kazi iliyo bora. Lakini wewe ambaye unataka cheo, huenda Allah akakupa cheo kilicho bora. Wewe ambaye unataka nusra dhidi ya maadui, huenda Allah akakunusuru kutokana na maadui zako. Wewe ambaye bila shaka unataka mke au mume, huenda Allah akakupa. Wewe ambaye bila shaka uliodhulumiwa, huenda haki yako ikarejezwa, naye Allah subhanahu wa ta'ala akairejesha katika mikono yako. Hata wewe ambaye umerogwa, wewe ambaye umefanyiwa hasadi, wewe ambaye umefanyiwa fitna za kila aina, wewe ambaye umefanyiwa machawi ya kila namna, basi hii huenda ikawa ndiyo fursa ya kuondokewa na mashakili kama haya. Ni vipi utaungana nasi? Bila shaka tupigie kwa namba hizo unazoziona, tutafute kwa njia ya WhatsApp, nchi yoyote utakapokuwa, tutakupa taratibu, tekeleza hizo taratibu, na inshallah nawe uwe ni mmoja katika wale watu bora kabisa katika masiku bora, tukitumia aya bora, tukimwambia Mwenyezi Mungu atupe yaliyo bora kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, Ayatul Kursi mizani yake, tunawezaje kuliweka jina lako katika mizani ya Ayatul Kursi? Na vipi tunaweza kuliweka jina lako katika mizani ya Ayatun Nur? Ndio maana tunataka ujisajili mapema, ututumie majina yako mapema, tuyaweke katika mizani ya Ayatul Kursi pamoja na Ayatun Nuri mapema, ili kadhalika tukinyanyua mikono kwa uhakika, bila shaka na ya kwetu yatakwenda kuwa kwa uhakika. Unajua ni kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala akawa ameanza Ayatul Kursi na harful alif? Unaelewa ni kwa nini? Twende sambamba uone mizani ya jina lako, mizani ya jina langu, mizani ya Ayatul Kursi, na vipi tukinyanyua mikono hairudi ikiwa sifri, bali itarudi na tulichomwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ukizingatia katika masiku bora ya Dhulhijja kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 10, neema inakwenda kupatikana biidhnillahi alkarim. Lakini unajua ni kwa nini Ayatun Nur ikaanza na harful alifi? Ni kwa sababu ifuatayo: inna kulla harfin min hurufi ayatil kursi wa ayatin nuri yati wafqa mizanin daqiqin jidda, hakika bila shaka kila harufi miongoni mwa harufu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka katika aya mbili, kwa maana Ayatul Kursi, lakini kadhalika na Ayatun Nur, harufi zote zinakwenda sambamba kwa kuwafikiana na mizani, tena mizani ambayo inayowahitaji watu waende dika zaidi, waende ndani katika utaalamu na maarifa, kiasi ambacho wakizijua njia hizi, na hasa tukimwambia Allah katika masiku bora, subhanallah, mimi sina hata chembe ya wasiwasi, yetu yanakwenda kuwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ayatul Kursi wa Ayatun Nuri, Ayatul Kursi pamoja na Ayatun Nur tabdaan biharfi alfi. Zote hizi aya mbili Allah subhanahu wa ta'ala amezianza kwazo kwa harfu al-alifi. Ayatul Kursi naanza Allahu la ilaha illa huwal hayyu, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ayatun Nuri inaanza Allahu nuru samawati wal ard. Zote zimeanza na Allah Allah. Kwa nini hizi zikawa ni aya bora?
Mizani yake inaingia katika jina la kila kiumbe. Ikiwa mimi na kama jinsi ambavyo nilipokupa dondoo, mizani ya jina langu katika Ayati Nur pamoja na Ayatul Kursi ni rakmu namba 11 biidhnillah. Wewe unajua mizani ya jina lako ni namba ngapi? Hapa kuna kazi kubwa ya kufanya ili kubaini mizani ya jina lako pamoja na mizani ya Ayatul Kursi pamoja na Ayatul Nur, ili kwazo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mizani ya masiku 10 ya Dhulhijja na mizani ya mafanikio yetu biidhnillah. Allah yu tayari kutupa maadamu tutamwomba yaqinan wa imanan ilman wa maarifa, kwa yaqini na imani na kiilmu na hata katika taratibu na njia za kimaarifa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Aya mbili zote zimeanza na harful alif. Lima harful alifi? Kwa nini ikawa mwanzo ni harful alifi? Kimaarifa, harful alifi ni harful jami', ni harfi ambayo imekusanya uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala na hazina zake Mola ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na harful alifi imekusanya huruma yake Allah, na harful alifi imekusanya hukumu yake Allah. Kwa hiyo hata tutapokuwa tunamwambia Mwenyezi Mungu wewe ndio hakimu, tunaomba uhukumie udhaifu wetu, ulofa wetu, ufakiri wetu, ya Rabbi tunaushtaki kwako. Harful alif inapatikana katika Allah, Ayatul Kursi, Allah, Ayatul Nur yetu yanakwenda kuwa wallahi wa rasuli, mambo yanakwenda kufanikiwa ndani ya masiku 10 ya Dhulhijja. Jiunge pamoja nasi, jisajili pamoja nasi, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akabadili maisha yako, akabadili afya yako, Allah subhanahu wa ta'ala akabadili muonekano wako, Allah subhanahu wa ta'ala akabadili ugumu wa hali ukawa wepesi wa hali kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wale ambao wamejisajili na familia zao, wallahi najisikia faraja kwa sababu familia sasa zinakwenda kukua watu wengine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika harful alifi, hii harful alifi ambayo inayoanza min bidayati lmushafi, ukianza kuanzia mwanzo wa mushafi asharife, yani harfi ya kwanza alifu ya mwanzo wa mushafi inapatikana katika jina linalosomeka Allah, Allah, yani utasema bismillah, pale katika la ndio kuna Allah. Naona hii ni alifu namba 1, lakini alifu hiyo hiyo tena ambayo imekuja kutajwa katika Ayatul Kursi imetajwa pia katika neno ile Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Lakini hii alifu katika Ayatul Kursi bila shaka ukihesabu min bidayati ismillah, kwa kuanzia katika jina la Allah, huwa takraru raqmin, bila shaka utakuta imejirejea katika namba 4000, kwa maana ni alifu namba 4000 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. La yazidu wala yanqus, utabaini ya kwamba ni hesabu ambayo isiyozidi wala kupungua biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hadha aladadu almawzun walmahsubu bidiqqatin faiqa, hisabu hii Allah subhanahu wa ta'ala ameiwekea mizan, na hisabu hii Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka kwa umakini, ameiweka kwa maarifa, ameiweka kama hazina kwa yoyote atakayejua siri yake na akapita katika siri hiyo, makubwa yanakwenda kupatikana katika niami mbalimbali, mazuri yanakwenda kupatikana katika fadhaili mbalimbali, kheri inakwenda kupatikana na matamu matamu yapo mbele yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jisajili sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutafute kwa namba hizo, nchi yoyote ulipo, tukupe utaratibu wenzako katika ardhi ya Marekani, katika ardhi ya Ufaransa, katika ardhi ya Ujerumani, katika ardhi ya Norway, katika ardhi ya South Africa, katika ardhi ya Tanzania na hata katika ardhi ya Kenya, Tayari tupo nao katika orodha ya kutosha kabisa. Kwa hiyo nawe tutafute kwa namba hizo unazoziona, tukupe utaratibu, usidilei wala kuchelewa. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya masiku haya 10 akabadili mfumo wa maisha yako, ukawa nawe katika maisha bora, mfumo wa afya yako ukawa nawe katika afya bora, lakini kadhalika na kila unachokitamani Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake. Wapo ndugu zetu ambao wametoa sadaka zao zinaotosha kununua ng'ombe. Wapo ambao wametoa sadaka zao zinatosha kununua kondoo 7. Wapo ambao wametoa sadaka zao zinatosha kununua mbuzi 7. Wapo ambao wametoa sadaka zao zinatosha mbuzi mmoja. Wapo ambao wametoa wawili. Yani wewe angalia uzito wa tatizo lako, alafu wewe mwenyewe utahukumu kwa uzito wa tatizo langu, ngoja nipambane nitoe sadaka inayotosha mbuzi kadhaa au wanyama kadhaa. Allah wallahi hatotuacha, bali atatupa tunayoyatamani na kuyataraji kwa hurma na utukufu wake insha Allah biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.